Bwana, jina lako limetukuka
Hali yako mpenzi msikilizaji, kwa mara nyingine tena tunakutana Simulizi Club. Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu ya Kurudi kwa Moza, na hii ni sehemu ya 6 ya msimu wa kwanza. Simulizi Club inapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu 07 43 217 523. Bila kusahau mtunzi ni yule yule mwanadada nguli wa mikasa na simulizi za kweli za kusisimua na kutisha kuhusu maisha, Atuganile Mwakalili. Unaweza kuwasiliana naye kwa nambari za simu 0714443433. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo katika jumba la dhahabu, hii yani nyumbani kwa Madam Rose, kulikuwa kunaanza kuwaka moto. Sara aliambiwa asirudi pamoja na ndugu zake, lakini yeye aliamua kurudi akiwa na bwanake ambaye ni Omi. Kipi kiliendelea? Na yule mwanamama kule tuliona akiwa na Ana walipata pancha. Sasa nani atawahi kufika nyumbani? Karibu, niko hapa ili kukupa wewe burudani, kukuelimisha na kukuburudisha. Kwa hiyo karibu sana mpenzi msikilizaji, upate kuelimika. Ilikuwa ni saa 12 jioni ikienda saa 1. Mlinzi pale getini alishangaa sana siku hiyo bila kumuona Moza hata mara moja. Sio kawaida yake. Tuseme amekosa cha kuniuliza kabisa leo. Ila mbona sijasikia kelele zote za mapishi ndani? Ila ni sababu mimi sili chakula cha ndani eh? Ila nina wasiwasi. Sijui kama Moza ni mzima. Muda kidogo alifika Sara akiwa ameongozana na huyo mgeni wake aitwaye Omi na kumkaribisha, ila wakati wanaenda ndani huyo mlinzi akamwambia Sara, "Sara, mwambie Moza sio vizuri kunichunia leo." Mmeanza kupendana nini? Hapana, ila sio kawaida yake. Sema kweli bana. Au kutongoza unaogopa? Kwani hizo salamu zako usimwagize Ana? Bado hajarudi. Mpaka saa hizi du. Yaani ndio kwanza kurudi hapa. Labda anarudi na mama yake yule. Kisha Sara akawa anamkaribisha mgeni wake ndani hadi ameingia naye sebleni. Ya leo mama alikuwa anataka niende Morogoro. Sasa hujaenda? Na leo si ndio atanichukia mimi? Hapana bana, niligairi kwenda kabla hata hujanipigia simu. Kisha Sara akaanza kumuita Moza ili amletee kinywaji mgeni. Aliita na kuita ila Moza hakuitika. Huyu Moza vipi? Sio kaida yake kukaa kimya akiitwa. Au alala jioni ndo kalala hadi saa hizi? Nenda kamwangalia, usimlaumu, labda anaumwa. Sara akaenda moja kwa moja mpaka chumbani kwa Moza. Akagonga lakini hakuitikiwa. Akaamua kufungua mlango. Akashangaa kumuona Moza amelala chini. Akamsogelea na kuanza kumtikisa. Wewe, we Moza, wewe. Ila Moza hakumuitikia na kumfanya Sara ashikwe na mashaka na kwenda kumuita Omi. Omi, hebu njoo nisaidie kumwangalia. Sijui amepatwa na nini, maana hasemi chochote. Omi akaenda na Sara hadi chumbani kwa Moza. Alivyomshika tu Omi akagundua kwamba yule amefariki, yaani kwamba ni wa baridi. Akamwambia Sara, huyu mtu wa baridi anaonekana amekufa muda mrefu sana. We Omi, amekufa? Eh, ndio amekufa. Sara aliishiwa nguvu kabisa ya kujikuta anakaa chini. Alihisi kama akili yake inaruka huku akiongea maneno yake. Moza, Moza umekufa? Hapana jamani. Moza umekufa? Akajikuta akipiga kelele za yowe kufanya hata mlinzi aingie ndani ili aone kuna nini. Sara, kuna nini? Eti Moza amekufa jamani. Amka jamani nyie, niambieni uongo, Moza hajafa. Moza jamani amka. Mlinzi akamwangalia Omi. Omi naye alimuonyesha ishara ya kuwa amwangalie pia Moza, ila yeye alipomtazama aliona kweli amekufa. Yaani hata yeye mlinzi ingawa alikuwa ni mwanaume ila machozi alimlengalenga. Omi akamwangalia Sara na kumwambia, kulia hakusaidii Sara, Bora tumpeleke hospitali akahifadhiwe, alafu akirudi nyumbani hapa ipangwe mpango wa mazishi. Siwezi kujizuia Omi. Labda uniambie uko hospitali anaenda kupimwa vizuri, ila Moza hajafa bana. Sawa, anaenda kupimwa vizuri. Basi njoo uchukue kanga zake, umfukize kisha tumpeleke hapo hospitali ya karibu. Basi yule mlinzi alipomuinamia Moza pale chini, alimuona na kile kimpira ambapo alikitoa kwenye mkono wa Moza na kukitupa pembeni ambapo kilikusanyika na zile nguo. Maana Moza mwenyewe alikuwa amepanga siku hiyo hiyo afue, ila mauti ikamshika na kuzuia kufua nguo zake. Sasa walikuwa wanawaza kumnyanyua hapo, kwani kwa kawaida maiti huwa ni nzito sana. Ila ilikuwa tofauti kwa maiti ya Moza. Yaani alikuwa ni mwepesi sana. Hadi mlinzi aliamua kumbeba mwenyewe. Kisha Omi akampigia simu dereva taxi ili wampeleke hospitali. Ila walipotoka nje na kutaka kwenda kumpakia kwenye gari, muda huo huo Rozi na mwanae walifika, kisha akaanza kuwauliza kwa mshangao, kuna nini hapa? Sara akajibu kwa uchungu sana huku akilia, mama, Moza amekufa. Kwa hiyo kama amekufa ndio mnataka kufanyaje? Tunataka kumpakia kwenye gari tumpeleke hospitali. Alijikuta mlinzi anaropoka hivyo. Hivi nyie mna akili kweli? Mtu ameshakufa, sasa hospitali akafanya nini? Wakapumzisha mwili wake. Akajikuta Omi anajibu, ili iweje? Mlisikia wapi maiti anachoka hadi apumzishwe? Mama, kelele na wewe. Sara, una akili hata moja wewe? Huko kupumzisha mwili hospitali nadhani ni bure eh? Hiyo hela utatoa wewe. Tupange shughuli ya mazishi kesho tu mtu azikwe. Nafikiri ni rahisi kuhifadhi maiti hospitali eh? Rudisha hiyo maiti upesi ndani. Alimfukia yule mlinzi, ikabidi arudishe ile maiti ya Moza chumba kile kile kilichokuwa na ala Moza. Kila mmoja pale alibaki amestaajabu, haswa haswa Sara. Hakufikiria kama mama yake anaweza akawa katili kiasi kile, tena kwa mtu ambaye ameshakufa. Dereva wa taksi ilibidi aondoke, kwani alipigwa na butwaa kwa maneno ya yule mama, na ndio akaenda kusambaza maneno mtaani kuwa nyumba ile ina msiba. Walirudi sebleni ambako walikuwa wakimsikiliza mwenye nyumba kwa makini kabisa kuhusu ratiba za mazishi. Kesho saa 7 mchana tunaenda kuzika. Hey mama, hatuwatafuti ndugu wa Moza. Hivi nani atafanya hiyo kazi ya kutafuta ndugu wa mtu? Huyu akiendelea kukaa humu ndani anaweza akanuka. Nani atafanya ujinga kuhifadhi maiti kwa nyumba yake? Kwanza nimemhurumia tu, ilitakiwa nikamzike leo leo. Mama, kelele na wewe. Wewe ndo mbaya zaidi. Hivi hujui kuwa mambo mengine mnajitafutia kesi bure tu. Hata sitaki majirani wajue kama kuna msiba hapa na kulia kwako huko. Sitaki kusikia unamlilia. Kwa unamlilia ndugu yako huyu? Alikuwa ni mfanyakazi tu. Kwanza kwenye nyumba hii hana hata mwezi, alafu anakufa unajifanya kulialia hapa. Umemzoea lini wewe? Hebu nitolee balaa mimi hapa. Rosie akainuka na kumuinua mwanae Ana ili waende chumbani kuichunguza vizuri maiti ya Moza. Waliingia chumbani kwa Moza na kuichunguza vizuri, ila hawakumuona na kitu chochote mkononi. Wakajaribu kupekua mule chumbani kwake ila hakuona chochote. Sasa mama itakuwaje? Yaani hata sielewi hapa. Ina maana ule mpira umeyeyuka au? Si yule mganga amesema tuhakikishe anazikwa nao? Ndiyo, sasa tutafanyaje mama? Lakini mradi amekufa basi hakuna kitu kitakachoharibika. Cha msingi tuhakikishe tu kesho tunamzika. Sawa mama, ila inabidi tufanye kitu ili Sara aache kulia kabisa, watu wasijue kama kuna msiba hapa nyumbani. Usijali juu ya hilo. Ngoja nikamtimue Sara aondoke na huyo Omi wake. Rosie na Ana wakaelekea sebleni. Walipofika tu waliona jambo la kushangaza sana. Walikuta watu wamejaa sebleni tayari kwa maombolezo. Kwa kweli hiki kilikuwa ni kitu cha kushangaza sana. Kwa nini watu wote wale wajai nao wametoka wapi? Kwa muda mfupi kama ule kweli? Lakini kabla hajajiweka sawa kuwauliza maswali, wakafika wengine. Yaani tafrani juu ya tafrani. Rosie alizidi kuchukia, nao wakawa wanamsogelea na kumpa pole kwa msiba. Ikabidi Rosie akae chini sasa na kuanza kuzungumza na wale watu ambao wapo karibu yake. Watu wa huku mna ushirikiano. Hivi mmejuaje kama kuna msiba ikiwa hata sisi wenyewe tumejua muda huu? Kuna yule dereva Juma yule amepita mtaani na kutuambia wote nyumba baada ya nyumba kwa huu msichana hapa amefariki. Kwa kweli tumesikitika sana. Alikuwa mtu wa watu sana huyu msichana. Rosie akashangaa kwa huyu mtu amekuwa mtu wa watu kivipi wakati hana hata mwezi kwenye nyumba yake. Ikabidi aulize tena.
Kwani mlikuwa mnamfahamu? Ndiyo, Moza tena tusimfahamu. Siku ya kwanza tu alikuja kuitambulisha kila nyumba kuwa anaitwa Moza na anaishi hapa. Tena mara zote alipokuwa akienda gengeni alikuja kutusalimia. Kwa kweli tunamfahamu. Kwa kipindi kifupi tu alafu amekufa, inasikitisha sana. Ndio maana unaona watu wote hawa wamekuja msibani. Ni muda mfupi tumemfahamu Moza, ila alikuwa ni mtu wa watu. Rose aliinuka na kwenda chumbani kwake. Akawaza kuwa Moza alikuwa anapata wapi muda wa kwenda kuwatembelea majirani na kuzungumza nao. Yaani kuna wengine pale hadi yeye mwenyewe hawajui, lakini Moza anawafahamu. Akasema huyu msichana kuombea kweli alishindikana. Ana naye akafika chumbani kwa mama yake na kumuuliza, sasa mama tunafanyaje? Mwanangu, yani hapa anachanganyikiwa kabisa. Yote akasababisha Sara na kiburi chake kile. Lile toto sijui likoje. Nibadilishe hospitali ile kwa kweli. Sio toto langu kabisa. Sasa mama, huu sio wakati wa kulumbana. Unajua watu ni wengi bado na wanaendelea kuja. Mama, huu sio wakati wa kulumbana. Unajua watu ni wengi na wanaendelea kuja. Huku kila mmoja akiuliza chanzo cha kifo cha marehemu ni nini. Huku kila mmoja akiuliza chanzo cha kifo cha marehemu ni nini. Sisi tunafanyaje kuwatoa hapa nyumbani? Hebu kaniitie kwanza huyo Sara. Ana akatoka na kwenda kumuita Sara. Alifika sebuleni na kukuta watu wameongezeka kushinda wale wa mwanzo tena. Wengine walijaa nje. Yaani ilionyesha wazi majirani wa hapo walitaka siku hiyo wapate nafasi ya kwenda kwenye ile nyumba. Maana ni kitu cha kushangaza kwa watu wamesikia msiba muda sio mrefu na waishajaa nyumba yenye msiba. Ni kwamba hawakuwa na majukumu mengine, walikuwa wanasubiri tu msiba utokee au ni nini? Ila Ana alihisi kuwa watu hao walikuwa wakitamani sana kuingia kwenye nyumba yao ile. Kwa hiyo siku hiyo ilikuwa imetokea kama bahati hivi. Ana alikwenda kumuita Sara ambaye alikuwa katikati ya watu wakimuuliza chanzo cha kifo cha marehemu ni nini. Kwa kweli hata hatujui ni nini. Labda aliumwa ghafla, maana tumerudi tumekuta amekufa. Dada, unaitwa na mama. Sara alimwangalia mdogo wake kwa makini sana, maana siku hiyo alimuita kwa heshima zote. Kisha akainuka na kwenda chumbani alikoitwa na mama yake. Kufika kule, Rose akaanza kumwambia mwanae, yaani nakuomba Sara, fanya ufanyavyo, hao watu waondoke kwenye nyumba yangu. He, mama, wataondokaje na wamekuja msibani? Sara, sitaki ujinga. Msiba, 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 msiba my foot. Msiba huo vipi? Kwani hapa ni nyumbani kwao au nyumbani kwa kina Moza hapa? Hapa ni kwao hadi waje hapa? Waambie waende kwa kina Moza huko kijijini ndio wakafanye msiba. Nyumbani kwangu siwataki. Kwanza nataka kulala saizi. Kwa kweli mama siwezi, labda uje kuambia mwenyewe, ila mi siwezi. Sara alitoka chumbani kwa mama yake na kumfanya mama yake azidi kupatwa na hasira, huku watu kwenye sebule yake wakizidi kumkera, yani wazidi kumiminika. Sikiliza mwanangu Ana, kachukua nguo zako kisha uje tulale huku wote. Naenda kuzima umeme wakae na giza hapo sebuleni. Ana akaenda kuchukua nguo zake na kwenda chumbani kwa mama yake, ambapo mama yake akawasha taa ya chaji mule chumbani na kuzima umeme wa nyumba nzima. Kisha wakajifungia chumbani na sebule ilikuwa imetawaliwa na giza totoro. Sebule ilikuwa imetawaliwa na giza totoro. Na sebule ilikuwa imetawaliwa na giza totoro na kufanya ndani kutishe kiasi, ila sababu watu walikuwa wengi na wengine wakawasha tochi za simu zao zikasaidia kufanya ndani kusitishe sana. Ila kulikuwa na matukio yaliyofanya watu wasipatwe na usingizi pale, kwani kulikuwa kama kuna vitu vinawapitia vichwani. Sema kwa vile watu walikuwa wengi, kwa wasiwasi ukawa sio mkubwa kivile. Kulipokucha, Rose alijua tu watu wameondoka, akaoga na kuvaa vizuri, kisha akamwandaa mtoto wake ili waondoke. Ila walipotoka sebuleni walishangaa kuona watu wamejaa, huku mama wawili wa makamo wakimfuata Rose na kumuuliza, sasa asubuhi tunapika nini kuwapa watu hawa? Na je, upe tayari tuwalete kuni tuanze mapishi? Rose akawaangalia kisha akawauliza, kwani hawa watu hawana makwao? Wanapo, ila wamekuja msibani. Kwani msibani ndio sehemu ya kumaliza njaa zao? Si wakale makwao? Makwao kupo. Hata kulala hapa msibani ni heshima tu, alafu ni utaratibu wetu wa Afrika.
mpaka pale tutakapozika. Msikia nikwambie, mimi sina hela kulisha watu. Alafu nyumbani kwangu sitaki mpikie makuni. Waambie wakale makwao. Dada jamani, usiseme hivyo. Watakususia msiba mwenyewe. Usitaki kunichekesha na wewe. Kwani wakisusa ndo nini? Sitaweza kuzika au nini? Nitoleeni balaa mimi. Rosie alikuwa na hasira sana na hawa watu. Kisha akatoka na mwanaye Ana bila hata kumwambia Sara. Wale wamama ikabidi waende kumuelezea Sara walichojibiwa na mama yake. Jamani, yule ndo mwenye nyumba, mimi sina usemi. Makubwa ya leo. Nimehudhuria misiba mingi tu, lakini hakuna msiba wenye vimwaka kama huu. Mara tuzimie taa usiku, mara tutembelee na wadudu popo sio popo, sijui wadudu gani wale. Haya, kumekucha eti kila mtu akale nyumbani kwake. Sijawahi kusikia mimi. Hata kuturuhusu tupike uji jamani. Ikabidi hawa mama afikishe ujumbe kwa wengine, lakini watu walisema wataondoka kidogo kidogo kwenda kula ili tu wahudhurie na wajue mwisho wa msiba ule utaishia wapi. Sara akaona vyema ampigie simu baba mwenye nyumba ili ampe hizo taarifa, maana wanadhalilika mtaani. Alafu akawapigia simu wale mapacha ambao walikuwa tayari Morogoro. Akaambia kuna msiba huku. Msiba? Wa nani tena? Au baba kafa? Hapana, sio baba, ni Moza amefariki. Moza amekufa jamani. Maskini we. Haya, tunageuza. Tunakuja kwa huko msibani. Sasa mama anavyofanya vioja huku msibani, yani anatudhalilisha mtaani haswa. Njoeni kaka zangu bwana tusaidiane. Alafu na Mr. Patrick naye akampa habari hizo hizo, ambaye alibaki anashangaa tu, ila alikumbuka kuwa mkewe alimwambia jana yake kuwa asirudi kabisa nyumbani. Sara, kwa kweli habari imenishtua sana. Nakuja nyumbani muda sio mrefu. Sara akapumua sasa baada ya kupiga simu hizo na kushukuru kwa kupiga, kwani kidogo zimempa amani. Baada ya kuambiwa na ndugu zake kuwa wanakuja, Mr. Patrick akawa na harakati za kuwahi nyumbani kwake. Njiani akamwona mtu amesimama barabarani. Alikuwa ni mwanamke amejitanda kanga. Ikabidi Patrick ashuke ili ajue huyu mwanamke ni nani, amekumbwa na nini. Alipotaka kumtazama yule mwanamke, akageuka na kumwambia Patrick, usinitazame. Patrick akashtuka sana, kwani sauti ilikuwa kama ya Moza. Patrick alijikuta akimuuliza yule mwanamke kwa wasiwasi, sasa mbona sauti kama ya Moza? Ndiyo, mimi ni Moza. Kwa kweli Patrick alipatwa na uoga zaidi na kuuliza kwa wasiwasi zaidi, ila nimeambiwa umekufa Moza. Umeambiwa hivyo, ila kiukweli mimi sijafa. Kwa hiyo wewe ni Moza? Mimi ndio Moza. Unatakiwa kunisaidia, kwani msaada wangu kwa sasa ni wewe. Sasa mimi nitafanya nini? Nitakupa maelekezo ya kufanya ukifika nyumbani, alafu jitahidi nisiende kuzikwa saa 7 kama alivyopanga mama, bali nizikwe saa 9. Yaani Mr. Patrick alikuwa anamsikiliza huku akitetemeka sana. Yule mtu alimpa maelekezo mzee Patrick, ila hakumwangalia usoni kabisa, na wala mzee Patrick hakumuona, kwa hiyo alimwamini sababu tu ya sauti ilikuwa ni ya Moza. Mzee Patrick aliondoka mahali pale huku akili yake ikiwa haipo sawa kwenye mwelekeo kabisa, yani kutokana na ile jambo ambalo ameliona. Halikuwa la kawaida kabisa kwake. Tukirudi nyumbani kwa Madam Rosie, yani nyumba ambayo ina msiba, kwenye mida ya saa 5 Rosie alirudi na mtoto wake Ana. Ila bado watu walikuwa wamejaa pale nyumbani kwake, kwani wote walikuja kwa nia ya msiba tu. Rosie akamwambia wale watu, nishaongea na wachimba kaburi, kwa saa 7 tunaenda kuzika. Wale wa mama akauliza, kwa hiyo ndugu wa Moza atakuwa amefika muda huo? Hivi nyie watu mnafikiria kwa akili gani? Yaani tunze maiti kwenye nyumba yangu mimi nikisubiria ndugu zake? Si ungempeka hospitali? Halafu hiyo la kuhifadhia maiti mtatoa nyie? Wale wa mama wakawa kimya, wakaongezea lingine. Basi turuhusu tukamsafishe marehemu kabla ya maziko, na tuwaite watu wa dini kwa ajili ya mazishi. Hivi nyie ndo mnamfahamu sana Moza kushinda mimi au mnajua dini ya Moza nyinyi? Kipindi hiki nilichoishi naye sijawahi kumuona akienda kanisani wala msikitini, na hakuna siku aliongelea kanisa wala msikiti. Ehe, Nyie mnataka kumpeleka wapi? Mpenzi msikilizaji, naomba leo tumeishia hapa, uwe ndio mwisho wa sehemu hii ya 6. Basi usite kuungana nami katika sehemu ya 7 hapa hapa Simulizi Club. Basi kama umechelewa kusikiliza simulizi hii ndio umeanzia hapa sehemu ya 7, unaweza kwenda kuanza sehemu ya kwanza na kuturn on notification zetu, ukabonyeza pale subscribe, ukasubscribe na kubonyeza alama ya kengele, ukapata notification zetu zote ambazo tutakuwa tunaweka kwenye kurasa zetu zote za kijamii. Unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari 0655080331. Ulikuwa nami Leila Timboya.